Nilimiss kucheka muda wote simanzi tu. Jamani, mashukuru mageni. Namshukuru sana Diamond, ni kipati kubwa sana kacheza kuhusiana na mimi kwa sababu nilikuwa nishaharibika kabisa, tumbo limejaa. Kikweli moyo wangu uko mweupe sana kwa kijana yule na ninamwombea. Nimemwona kanua gari watu wanaanza kupiga piga makelele. Nyie binadamu hawapendi mwenzao apate, ila kwa mimi mwenye kujua umuhimu wake mimi namwombea hata anunue hata ndege akiwezekana, na sisi pia hatununue wote. Na
Naitwa Adam Lupatu ama unaweza kuniita Amigo para siempre, rafiki wa kila siku. Na kama tulivyofanya kwenye sessions zilizopita, tulikuwa tukizungumza matatizo yanayoendelea katika jamii yetu ya kila siku. Leo hii niko na rafiki mwingine na nisingependa nimtaje jina, lakini ningependa macho yako yamshuhudie yeye ni nani. Ni rafiki kama walivyokuwa marafiki wengine wengi tu duniani, na leo tuko naye na tutaweza kupiga naye story mbili tatu, kwa hivyo ningependa tumsikilize. Karibu kwenye Sober House TV. Mimi ni Adam Lupatu, tena Amigo para siempre au rafiki wa kila siku. Karibu sister.
asante amigo
Para siempre.
para siempre.
Rafiki wa kila siku.
Rafiki wa kila siku ya. Mimi naitwa Hawa, kwa wasionijua, wanaonijua zaidi wananijua kwa Hawa Nitarejea. Mimi ni mwanga wa madawa ya kulevya na nimekuja kwa ndugu yangu kubadilishana mawazo, kupata machache mawili matatu yaliyopita, yanayoendelea mpaka sasa hivi ambavyo nilivyofikia, jinsi gani soba ambavyo inaweza kufanya kazi yake na kitu gani ambacho kinaendelea kwangu. Okay.
Okay, huyo ni Hawa, ameweza kujitambulisha na kama wengi tunavyomjua na tunavyomfahamu kwa sauti yake nzuri ya kuburudisha, amekuwa ni mwimbaji mwenye sauti nzuri na masikio yangu yamebahatika kusikia baadhi ya nyimbo zake. Lakini kuna kipindi katika maisha yake aliweza kukaa kimya kwa muda mrefu. Pengine mimi nisiwe msemaji mkuu, tumwachie yeye mwenyewe atueleze kimya chake kilitokana na nini na ni kwa nini aliuweka mziki kando kwa kipindi hicho chote.
Mimi kwa kipindi hiko muziki wangu ulikaa kando kwa sababu ya mambo ya kidunia kwanza, kwa sababu cha kwanza naweza nikasema ni subira. Cha pili naweza kusema kwamba kuamini kwa mtu na kusikiliza mambo ya marafiki au mambo ya yani unachokiona wewe. Yani nimeamini kwamba sasa hivi kwamba kila mtu unachokiona sicho ambacho kitakachokuwa hivyo ambavyo unavyotegemea wewe katika akili yako. Kila kitu kina majibu yake na kila kitu yani hauwezi ukajua kwa muda huo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo mimi nilivifanya tofauti na hisia zangu, tofauti na ndoto zangu, kwa sababu ya kuwasikiliza marafiki, kwa sababu ya kutokuweza kufanya kazi, kwa sababu ukishafuatilia cha mtu wewe cha kwako hauwezi ukafanya kwa wakati. Umeelewa? Kwa hiyo ndio kuna vitu vingi sana, mambo ya ulevi, mambo ya nini, ni uraibu ambao mimi nilikuwa nilijiingiza katika tabia ambayo haiko sawa na kazi yangu ambayo watu wanaifahamu au mimi mwenyewe natakiwa kufanya. Okay.
Okay, nafikiri nimeweza kumwelewa vizuri, na mimi kama mtu ambaye nilishawahi kuwa kwenye same situation kama ambayo anaizungumzia dada Hawa, nafikiri hizo ni trials and tribulations ambazo binadamu huwa tunapitia, lakini kwa wengine hutupelekea kushindwa kufanya majukumu ya kijamii, wengine hushindwa kufanya vipaji ama taaluma ambazo Mungu ametubariki kuwa nazo. Sasa kuna swali jingine niko nalo kuhusu yeye ama kwenda kwake yeye. Je, kuko na mabadiliko yoyote kuhusu maisha yako yalivyokuwa mwanzo, na je, kuko na mabadiliko yako kuhusu ambavyo unaishi leo?
Mabadiliko yako makubwa, yako mengi, kwa sababu yani toka kipindi kile sasa hivi ni mwaka wa, I mean, mwaka wa nne. Mwaka wa nne ni sehemu. Kwa toka kipindi kile wale marafiki wale ambao mimi niko nawajua kwamba tunaweza tukapiga story, tunaweza tukakaa hivi, tukakaa hivi, tukakaa. Mimi toka nimetoka hospitali mwaka wa pili huu, huwezi kuamini mimi sina rafiki kwanza. Kwa sababu tulikuwa tunashirikiana katika mambo ya uraibu, mambo ya vilevi, yani story ambazo kwa watu ambao hawawezi kuendelea, wengine pia wanaendelea lakini pia wanaogopa Kunikaribia, kwa sababu haya maradhi hakuna katika jamii. Ukishayapata tu hakuna mtu anayekuona kwamba wewe ni mzuri. Kila mtu anakuchukulia different, anakuchukulia ovyo. Kwa mimi nilivyokopo vile na nilikopo niko hoi kweli, mwesu unajua. Sasa kwa hiyo watu wakasema kila mtu ana neno lake na neno lake sio kwamba zuri kwangu mimi. Kila mtu hata wale ambao nilikopo nakaa nao naamini kabisa huyu anaweza kufanya hivi. Kwa kataka mwenyewe hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo binadamu wabaya sana. Kwa wale ambao walikopo vile, mimi namshukuru sana Mungu, nawashukuru walionisaidia, namshukuru sana Diamond, namshukuru Dapili, namshukuru mamangu mzazi kwa kunipigania, kwa sababu wao ndio nilikopo nawaona. Huwezi kuamini mimi na niko vile, niko soba au nimepelekwa hospitali, nimefanyaje, watu hawachukuli kama maradhi ya kawaida. Hakuna rafiki yangu au watu niliowazoea kuja kuniona. Kwa hiyo sasa hivi nilivyo hivi, labda nasema naweza nikapaka wanja, kilipstick kidogo, hata damu nipate naweza kusema kakaangu sijui hivi na hivi na hivi, umenielewa? Basi kwa hiyo hata kama nikiwepo hivyo utamwanzaje? Kuna rafiki zangu hata wana harusi au sijui kuna kisherehe gani kusema kwamba sijui tuna kitu gani kitu gani. Unajua anayekusaidia kwenye shida tofauti na kwenye raha. Yaani anakusaidia kwenye shida ndo ndugu yako. Unanifuataje kuja kunialika? Mimi siendi kwenye mashughuli, siendi kwenye nini. Sometimes natamani lakini mtu labda nitake mimi mwenyewe naweza nikaenda. Lakini mtu huwezi kuniletea kadi sijui kaniambia tunashirikiana katika nini? Na katika wewe matatizo, ushakupata matatizo yakakupita kabisa ukaona wow, huyu. Na saa nyingine sio kitu cha kujilaumu kitu kama kikikupita, kwamba Mungu anakupangia, kwamba Mungu anaonyeshaga watu, kwa sababu mimi mwenyewe pia nina malengo, labda ni watu ambao hawanifai katika maisha yangu, kwa maana kuonyesha huyu sio sahihi, huyu sio sahihi. Mimi mwenyewe pia naona kabisa kwamba huku sio kwenyewe, huku sio kwenyewe, huku kwenyewe. Kwa hiyo mimi nimekaa kipindi hiki ambacho sina marafiki, katika shida pia nilikaa hivi hivi, kwa hiyo sioni nimepungukiwa kitu chochote. Kwa hiyo nina maamuzi ya kufanya chochote ambacho mimi nakifanya. Na sasa hivi kuna vitu vyangu ambavyo nafanya viko bado soon, bado kidogo nitavitambulisha. Nafanya vitu vingi ambavyo mtu anatakiwa kufanya na akawa yuko vizuri. Kwa hiyo mimi nitakapotangaza biashara yangu, jamani, naombeni mnisupport kwa sababu sina kazi na sitaki kujilazimisha kwenda katika hayo makundi mengine. Nasema ukweli kwa sababu ndo njia ambayo mimi nimeichagua. Mara nyingi tunakuwa tunashindwa, vijana wengi wanakuwa wanashindwa, na mimi mwenyewe pia nilishindwa kuvumilia. Ni kwamba kesho kutwa nitapata kitu fulani, ndio maana wengine wanaenda kuiba. Mimi nataka raha, sijui kitu gani, nataka kutoka out muziki, sijui hivi na hivi na hivi. Watu wanakuwa wanaenda mbio, na sio kwamba hawapo watu wa kukutoa kufanya hata kutoka siku ya kwanza. Kama wewe unaenda una kitu mfukoni, wale watu ambao unakutana nao tu kwamba Jumaa, Ijumaa, sawa, Jumaa ndio weekend imeanza vibe, Jumamosi, Jumapili wenzio wanaenda kazini Jumatatu, weekend ulikunywa bia, Jumatatu wewe una kitu kakuachia 2000 5000. Usiingie kwenye ubanda nini? Huna hela, wenzio wako kazini, wewe unafanya kitu gani? Kwa hiyo mimi kama kijana nimeamua kufanya kazi zangu, jamani, naombeni mnisupport ili niweze kufikia malengo yangu. Yeah.
Ningependa nimpe nafasi hii dada Hawa atuonyeshe kipaji ambacho Mungu alimbariki kwa kuimba nyimbo moja kati ya nyimbo kubwa sana zilizompa uwezo wa kuweza kutambulika zaidi, akiwa ameshirikiana na msanii mkubwa sana wa nchini Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla, namzungumzia Diamond Platnumz. Kwa hiyo hii ni nafasi yako dada, unaweza kutukumbusha kidogo enzi ya zamani.
Sawa. Na Serpiente.
Amigo para siempre.
Sawa, para siempre. Sawa. Mimi nachoweza kushukuru, au hata wewe mwenyewe najua unashukuru kabisa, mimi naamini kwamba Mungu mimi kaniamini, ndio maana kanipa hiki. Niwakumbushe na nyinyi wenzangu kwamba hakuna kitu kibaya kama hichi ambacho mimi nimepitia. Kwa hiyo mnapewa kama warning, usiseme kaka kwa nionyeshe kidole kwamba yule si ndo kafanya, jiangalie na wewe, alafu angalia ni jinsi gani ambavyo mambo yanavyoenda. Wengi kibao tunapoteza, wanakufa. Ni mara chache sana watu ambao wanabaki na kuendeleza gurudumu la taifa. Basi mimi naomba niwageni burudani leo, wapeni nyimbo ambayo nimeimba na Diamond Platnumz, nyimbo ambayo imenitambulisha, imenipa heshima mpaka sasa hivi na vimba. Wanasema nasafiria nyota, ndio hivyo hivyo, utasafiria wapi? Mwenyewe unaandika hapo kwa sababu yule jamaa na nyota. Nyie mwacheni. Da, mna bonge la bahati. Sawa. Wanajua kwamba nafsi na roho itakuwa na wasiwasi, upweke na moyo tajawa na simanzi. Tapokuwa na kwenda shambani, lapo niko peke yangu hani, tapokuja kuona majirani taumia. Mnapokwenda kama ukifika salama, utukumbuke na sisi. Kumbuka mkeo nyumbani na wana, umetuacha na dhiki.
Katika maisha kuna mapito mengi na kila binadamu ana mapito ambayo yeye hupita. Lakini kwa dada yangu Hawa hapa kuna mapito ambayo yeye aliyapitia. Pengine anapenda kuyakumbuka kwa sababu yanampa nidhamu ya kusonga mbele na kujua wapi alikosea. Pengine hataki kuyakumbuka kwa sababu yashakuwa historia. Kwa hiyo ningependa tumsikilize yeye mwenyewe binafsi akituambia baadhi ya mapito aliyoyapitia ambayo hataki kuyarudia.
Kuna pito ambalo siwezi kulisahau kwa sababu lilikuwa ni hadharani. Yani hadharani mbele za watu kwamba watu wote tayari washajua, yani ishakuwa konki kwamba mimi asubuhi watu wanaamka, labda wasichana wenzangu wanapika chai, wengine wako majumbani kwao wanamsaidia mama kuosha vyombo, wanafanyaje, lakini mimi nikiamka asubuhi natetemeka. Natafuta ubanda uko wapi kwanza nikapiga hata chabuku. Alafu ndo nikae sawa, ndo naweza nikaongea na mtu yeyote. La sivyo siwezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo hata ile ilikuwa inanichoresha kwa watu. Watu wananionaje? Alafu nahisi mimi mwenyewe nilikuwa na mtoto wangu, na mtoto unajua, mtoto wangu sio kwamba mdogo sana kwamba hana akili, anajua kabisa mama ule pale ni vitu ambavyo vinaumiza, lakini mimi nitafanya, mimi siwezi kutoka kule na yeye ananiangalia. Yaani kuna vitu ambavyo vinaumiza katika maisha, unasema hivi nini nitachomoka vipi huko? Wakati mwingine sio kwamba vile nafanya vile vitu kwamba mimi nafurahia moyoni. Saa nyingine napiga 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 na kaa pembeni nalia sana najuta. Inakuwaje huu uchawi yani, lakini vinaumiza yani, vinaumiza yani, sio siri. Hata kwa mzazi wangu anahisi kama mimi nimerogwa, yani nimezaa mtoto gani, unajua? Yeah. Inauma anyway. Kikubwa mimi namshukuru sana Dapili kwa kile kitu ambacho kilichokuwa kimenitokea kwamba kimepita na nimeweza, kwa sababu mwanzoni nilikuwa sina amani, yani imani ya kusubiri, imani ya kuamini kwamba kuna kitu fulani kitakuja kutokea baadaye, labda ningevumilia nisingeendelea na vile vitu. Kwa hiyo nimejifunza, nimekaa soba kwamba ndani ya mwaka na similiki hata shilingi 500 ya kwangu mimi ambayo nimeitafuta, unajua. Kwa sasa hivi namshukuru Dapili kwamba nimekuwa na subira, hata kama sina hela naweza nikakaa nikatulia, naweza nikaoga, nikapaka lipstick, nikakaa nikapiga story na wenzangu. Ndio maisha ambavyo yapo. Mungu hakuumba hela akasema hii hela ndio ambayo inaweza kutuongoza sisi, bali ni dua tu ambazo zinaweza kutuongoza sisi na kumwamini Mungu ni jinsi gani akubariki, akupe, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinatoka bure bure yani. Kwa hiyo imani ni kitu kikubwa sana. Namshukuru pia, namshukuru Diamond, namshukuru Babu Tale, namshukuru mamangu, na washukuru Watanzania wote ambao walikuwa wananiombea dua mpaka kufikia hapa. Ila zaidi na zaidi namshukuru sana Diamond, ni kipati kubwa sana kacheza kuhusiana na mimi, kwa sababu nilikuwa nishaharibika kabisa, tumbo limejaa. Kikweli moyo wangu uko mweupe sana kwa kijana yule na ninamwombea. Nimemwona kanua gari watu wanaanza kupiga piga makelele. Nyie binadamu hawapendi mwenzao apate, ila kwa mimi mwenye kujua umuhimu wake, mimi namwombea hata anunue hata ndege akiwezekana, na sisi pia hatununue wote. Najua kwa mnakasirika, lakini da aendelee kuisha na nyota sana, sema ndio hivyo tu. Kwanza wote tutasafiria nyota yake, mimi mwenyewe safiria nyota yake, kwa nini nimtaje? Kwa sababu katenda kwangu mimi, hata yeye kwako katenda pia. Nyimbo anazoziimba unajifungia ndani kwako unaimba, mkeo anaimba, dada zako anaimba. Kwa hiyo yule namba moja kwangu mimi, kwako wewe sikulazimishi, lakini all the best. Yeah.
Asante sana dada Hawa, asante sana kwa kile ambacho umejaribu kukizungumza, na mimi binafsi yangu nimekielewa, na kidogo na mimi mwenyewe nitoe machozi, lakini kwa sababu ni mwanamume nafikiri nimejitahidi kujikaza vile vile. Kupitia maelezo yake machache kuna vitu vingi ambavyo ameweza kuvizungumza, lakini kitaalamu kuna kitu kinaitwa God's will. Unajua watu wengi huwa tunajaribu vitu vingi katika maisha, lakini wakati wa Mungu pia unasema huo wakati sio sahihi kwetu sisi. Na vile vitu ambavyo tunakuwa tunavitarajia kuvifanya ama tumepanga kuvifanya, mara nyingi huwa havifanikiwi au huwa hatufanikishi. Watu wengi huwaga wanakuwa heartbroken and disappointed ikiwa anashindwa kufikia malengo fulani. Lakini hapana, sio sababu ya msingi ya kukufanya wewe kuvunjika moyo na kutaka kukimbia kwenye hiyo hali kwa kutumia ulevi, kwa sababu pengine Mungu anakuambia wakati wako wa kufanikisha hilo jambo haujafika. Kuna kitu kingine pia vile vile, kama jinsi alivyoelezea dada hapa, kuna kitu kitaalamu tunaita peer pressure.
Peer pressure ni mkandamizo kutoka kwa makundirika kuhusiana na mfumo wa maisha ambao unakuwa unaishi nao. Na makundirika mengi hususani ya ujana tumeona wakiadapt maisha na mazingira ya vijana wenzao wanavyofanya bila kuchanganua ama bila kuangalia athari ya yale matendo, mwisho wake huwa yanapeleka wapi. Kitu kingine na cha muhimu kabisa, kujuana na watu hakukufanyi wewe kuwa marafiki wa watu. Hapana. Urafiki ni kitu special sana. Rafiki ni mtu ambaye ni mahususi sana. Rafiki sio kila mtu, kwa sababu rafiki wa kweli hawezi kukushuhudia wewe ukiwa unadondoka na akakutazama. Rafiki wa kweli hawezi kukunyima neno la ukweli kwa kukujaza na uongo. Rafiki wa kweli ni mtu ambaye siku zote atakuwa akikuonya, akikukanya na akikuonyesha njia iliyokuwa imenyooka. Kwa maana ya kwamba ikiwa una mzunguko wa watu wengi katika maisha yako na hakuna mtu ambaye anakuambia kuhusu kuelekea katika mwelekeo uliokuwa mwema, basi hujapata rafiki bado. Kwa hiyo bado tunaendelea na Sober House TV. Mimi naitwa Adam Lupatu, amigo para siempre, rafiki wa kila siku. Hii ni Sober House TV, say no to drugs. Pia vile vile ningependa kumshukuru sana mkurugenzi wa hiki kituo cha malezi ya vijana wanaoathirika na matatizo ya dawa za kulevya, Pili Misana.